Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM kimefanikiwa kukamata zaidi ya doti 11,300 za vitenge na simu 1,320 zilizokuwa zikisafirishwa kwa njia ya magendo zikipelekwa Bagamoyo mkoa wa Pwani. Akieleza tukio hilo, afisa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu ya KMKM Luteni Kamanda Ismail Kaaya amesema.
Mujibu wa sheria yetu, maana KMKM tuna sheria ya magendo. Hii sheria imefanyiwa marekebisho mwaka 2018 na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kipindi cha Rais Shein, na sheria KMKM namba 1 mwaka 2003 ikaingizwa kifungu cha kuzuia magendo, na ikasemekana sheria hii ndio itakuwa na nguvu kuliko sheria nyingine zote za magendo. Sheria hii imeweka adhabu kali kwa watu wa magendo ambazo ziko wazi kabisa kuwa unapokamatwa na magendo, ambao nishafanua magendo ni nini, adhabu yake ni kifungo kisichozidi miaka 25. Ule mzigo ulionao wa magendo unapigwa thamani, unalipa kodi ya thamani yake. Ule mzigo wa magendo nao unataifishwa. Chombo kilichotumika kusafirisha yale magendo nacho kinataifishwa. Adhabu hizi zote ni kwa pamoja. Na mtuhumiwa namba 1 ni yule tuliyomkamata na mzigo. Watuhumiwa wengine ambao ni wahusika watatajwa na yule kama ni nahodha au dereva ambao watahusishwa. Lakini na yoyote ambaye atakuwa amechangia kusaidia kutendeka kosa ile la magendo, na yeye atachukuliwa kama vile amefanya magendo, na yeye adhabu yake itakuwa hiyo hiyo. Serikali imeamua kutoa adhabu hii kali ili iwe fundisho kwa wafanyabiashara wasikwepe kodi. Natoa wito kwa wananchi, pengine hii sheria hawajui kuwa ipo, si wananchi tu, hata manahodha, usafirishaji wa bidhaa wakawa wakijua kuwa KMKM tupo, tuna sheria ya magendo ambayo imetungwa na serikali na imetupa uwezo na nguvu kama hiyo niliyoitaja. Kwa hiyo naomba sana wafuate sheria, wasisubiri kulazimishwa kuifuata sheria. Hatimaye ndio yanayotokea kama hapa. Wakilazimishwa itawajia kupata adhabu kama hizo ambazo nishazitaja.
Mkuu wa Wilaya Mjini Rashid Simai Msaraka amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar italifuatilia kwa karibu zaidi suala la magendo, hasa ukizingatia kwamba kuna kesi zaidi ya 56 ambazo hazijasomwa tangu mwaka 2018.
Almost kuna kesi toka 2018 mpaka leo hii 2021. Kwa maelezo ya wenzetu tuna kesi takriban 56 ambazo nyingine ziko mahakamani, nyingine ziko kwa DPP, nyingine ziko ZAECA na nyingine ziko polisi. Kwa hivyo wito wetu ni kwamba wenzetu wa ZAECA, wenzetu wa DPP, wenzetu wa mahakama na wenzetu wa polisi pamoja na uhamiaji washirikiane, wahakikishe kwamba kesi hizi za magendo zinapatiwa ufumbuzi mapema iwezekanavyo, kwa sababu hatari ya kesi hizi ni kwamba ushahidi unapotea, baadaye serikali inakosa mapato, kwa sababu hawa ni wakwepa kodi, na mdolongo wa kesi huu kadiri unavyochukua muda ndio unavyotupa shida kwenye masuala ya kiushahidi, na hatimaye watu hawa wanaweza tu wakaachiwa njiani na vyombo vyao vikaachiwa, wakati hukumu yake kwa mkwepa kodi kama huyu ni kutaifishwa hivi vitu vyake au kuvilipia mara mbili zaidi ya gharama hii, na pia kutaifishwa kwa chombo ambacho amekitumia kwa ajili ya magendo haya. Kwa hivyo sisi kama serikali ya wilaya, wito wetu ni kwamba ipo haja sasa ya kuhakikisha vyombo husika vinashirikiana kuharakisha mwenendo wa kesi za magendo ili serikali iendelee kupata haki yake ya kodi na iendelee kupata kile ambacho inastahili kukipata. Lakini kwa upande wa pili, tutoe wito kwa wenzetu wenye vyombo vya usafiri waache kabisa kupewa mizigo ambayo itakuwa ina dhamira ya kukwepa kodi, kwa sababu mwisho wa siku tunayemkamata sisi ni nahodha, wala hatumkamati mwenye mali. Labda mwenye mali amwasilishe mwenyewe mahakamani kwamba mimi mali hii sio ya kwangu, mali hii mwenyewe ni huyu. Kwa hivyo wito mwingine ni huo kwa wenzetu wenye vyombo hivi. Vyombo sasa hivi tulivyo navyo ni vingi sana ukiangalia kule juu, na bado makesi haya yanaendelea, serikali inaendelea kukosa kodi. Jambo hili haliwezi kuvumilika, hasa katika serikali hii ya awamu ya 8. Kodi hizi zinatusaidia kuendesha mambo mengi sana ya kimaendeleo. Kuna mabarabara yanataka kujengwa huko, kuna hospitali zinataka kujengwa, zote zinategemea ulipaji wa kodi wa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa aina hii wanaokwepa kodi sio watu rafiki kwa maendeleo ya nchi yetu.
Lazima tuwashughulikie. Mwisho nitoe pongezi kwa kikosi maalum cha kuzuia magendo cha KMKM. Kwa kweli wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Juzi tumekamata magendo saa 9 usiku ya mafuta, na magendo bado yanaendelea kukamatwa. Ni siku mbili tu nyuma tumekamata wasafirishaji haramu kaskazini, wameletwa pale, sasa hivi wamekabidhishwa na immigration. Kwa jeshi la maalum la kuzuia magendo la KMKM, kwa kweli wenzetu tunakupongezeni na muendelee na moyo huu ambao unaipa serikali hii faraja kwamba mnatekeleza majukumu yenu ipasavyo. Mimi kwa hayo machache nadhani sina zaidi la kuongeza. Naomba taasisi zote zilizopo hapa, ZRB, Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo cha KMKM, tukabidhishe mali hizi kwa wahusika kwa mujibu wa sheria, na tuwakabidhishe hawa wasafirishaji wa magendo pamoja na chombo chao.
Zetu wa KM, Kikosi Maalum cha Magendo, kutoa taarifa kwamba kuna mizigo ambayo imekamatwa na jahazi. Kwa taarifa kwamba walitoka Malindi, Zanzibar, bandarini wanaelekea Dar es Salaam, lakini mizigo kwa walivyowauliza na kupata ufafanuzi wa usafirishaji huo, wamekuta kwamba vibali vyote vya serikali ikiwa ni transair ya kusafirishia mizigo hawakuwa nayo, risiti ya ununuzi wa hiyo mizigo pia hawakuwa nayo, ambayo walipata mashaka kwamba hii mizigo ina uhalali gani wa kusafiri. Walipowasiliana na sisi, then tumefika katika eneo la tukio na kugundua kwamba kulikuwa kuna simu ambazo zinasafirishwa na doti za vitenge. Sheria ya ZRB inaeleza wazi kwamba ukwepaji wa kodi si halali na kuna vifungu mbalimbali ambavyo vinatoa adhabu kwa yoyote yule ambaye atakuwa anataka kwa njia ya kukwepa kodi. Hawa watu tutafanyia mahesabu ya mizigo yao ya simu, idadi yao tupate thamani pamoja na vitenge vyao, then tutawapiga kodi ambayo ilikuwa ni stahiki, watalipa na adhabu, kwa sababu sheria inasema ulipe nani kodi bila shuruti. Ikiwa umeshindwa, then kuna adhabu ambazo zinakustahiki juu yake. Then kuna gharama za usafirishaji wa kulinda hii mizigo katika usalama wao, na ingapo watakapomaliza kulipia kodi wakabidhiwe, hizo gharama pia zitawastahiki wao. Kwa hiyo wito tunaotoa kwa raia wote kwamba ukwepaji wa kodi si halali. Kuna adhabu kali ikiwa za kulipa faini ya ukwepaji kodi, kodi yenyewe ambayo uliikimbia. Kwa hiyo hakuna faida wewe utakayoipata zaidi ni hasara ambayo itakuingia baadaye. Kuna sheria nyingine za mamlaka mengine ikiwemo KM, na wao wana sheria zao. Kwa hiyo kwa ujumla wake magendo na ukwepaji kodi hayakubaliki Zanzibar, na hasa katika awamu yetu ya 8 hii tunaomba tuwe wa kweli, tulipe kodi, na rais wetu anatushajiisha tulipe kodi kwa maendeleo ambayo tunayataka ya Zanzibar.